Hapa. Bwana, bado nafasi ya kuzungumza na kocha tunaitafuta. Kocha mkuu wa klabu ya Rivers United, ikumbukwe tayari yuko nyuma kwa goli 2, ukiacha mchezo huu ambao tunaelekea marejeano hapa. Naona ambacho na wewe unakiona hivi sasa inakwenda kuwa asubuhi.
Hold on a second.
Kocha,
Preparation. We are here for the game.
tupo wachache, tusikilize kocha mkuu akizungumza.
Previous game against Young Africans, you lost the game. 2 goals.
What?
Previous game against Young Africans, you lost the game. What's your main target on this second leg game?
We have here come for the second leg now. It's a different game. We come here to play. We lost our home, we come here to play. Yeah, and see what we can get out of the game.
Your main target, you want to come back?
Well, our everybody's target is to win a match. That's why we're here.
How do you see Young Africans tactically? Where is their strength?
Who?
Young Africans.
They're a good team, they're a good side. They play good football in Nigeria and they won. So I give them kudos, they're a good team. So that's it.
How is hard to play against them?
That's left for me, not for you.
Is there any strategic plan that you have come that you make sure to you get 3 goals to the Benjamin William Mkapa?
No, when we started this competition right from time. So today, where we are now, we are looking up to something better than what we have had in Port Harcourt. So I think we have come here to play. We are ready.
Fiston Kalala Mayele is among okay.
Okay, last question, please. Last question, please. Last question.
Fiston Kalala Mayele is among of Yanga score goals. He has scored 2 goals against Rivers United where you are at home. What's your plan concerning Fiston Kalala Mayele and which we supposed to determine on that?
Yeah, Fiston is a good player. You saw him in Nigeria, he played well, scored 2 goals. He's a good player. Yeah, but we probably have good players in our team. We all don't know how to take care of him.
Young Africans.
So, one last question, one last question.
So let us finish.
Young Africans, they have many fans here in Tanzania, in Benjamin Mkapa. How do you prepare yourself to play against that atmosphere?
We are ready for the game. Whoever is in the stadium is a capacity stadium. We are ready for the match. That's just it.
Thank you.
Thank you.
Hayo ni anakuwa mzito kuzungumza, lakini kwa sababu kazi yetu ni kuzungumza, bila shaka tutakwenda kuzungumza. Huu ni msafara wa Rivers United na tunataka tuzungumze na mchezaji angalau mmoja. Tazama ambavyo basi lilokuja kuwapokea Rivers United, ambao hii ni klabu sio ya miaka mingi sana. Hii ni miongoni mwa zile klabu ambazo ni mpya mpya sana katika ardhi ya Nigeria. Ukijua nchi ya Nigeria kuna timu kama Enyimba, Akwa United ambazo ni timu za muda mrefu, na tazama ambavyo msafara umefika salama kabisa, na hao ni baadhi ya nyota ambao wana shughuli kubwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambako klabu ya Yanga ndio uwanja wake wa nyumbani kikanuni katika mashindano ya club katika shirikisho barani Afrika. Mvua inachapa, lakini wanaonekana bado wakiwa katika hali ya kujiamini, hawana wasiwasi wote. Unaweza kutazama hapo baadhi ya miongoni mwa wachezaji nyota kabisa wakiongozwa na kapteni wao. Lakini tunaangalia namna gani tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha, hasa hasa kocha, tuambie ni nini ambacho wamejipanga nacho kabla ya kukabiliana na wananchi club ya Yanga. Bwana, mvua inapiga, lakini wanahabari, waandishi hatuoneshi dalili yote ya kuondoka hapa mpaka tupate nafasi ya kuzungumza. Bwana, sasa
No, I don't need to talk because I don't need to talk. I need to
mbona inakuwa ngumu kukubali kuzungumza, sijajua.
Oa.